Selous TV, tupo pamoja.
Anaachia hapa, anapiga hapa, anapiga hapa, anapiga pasi kulia, alafu akidaka hivi, akiseti pale unafika kwa mtu. Hakuna goalkeeper kama huyo Afrika Mashariki. Ni sweeper. Kuna wakati anakuja kucheza kama libero. Sio sweeper, kuna wakati anakuja kucheza kama libero. Anaambia nani Dickson na Mwamnyeto sogeeni. Ana juzi simliona kuna mpira ulipiga akaja ku. Hatari yule. Hatari. Sijui kama atamaliza miaka miwili. Yule sio goalkeeper wa level ya Kitanzania wala Kiafrika. Footwork yake, angalia touch. Kuna mpira ulipigwa kichwa ule alikwenda akafuata. Hatari ile jamani. Nyinyi mnakaa mnazungumza zungumza maneno kama piga kwanza vipi Sheikh? Eh? Tuna Diarra. Haya. Juzi nilikuwa na jana nilikuwa naambia rafiki zangu, kuna dhambi naanza kuiona. Lazima wana Yanga tuwe makini. Natengenezwa makusudi. Jamani, mimi nimekaa kwenye media for long. Umeona wanamzungumza Aucho, wanamsifu Bangala, wanamsifu Feitoto. Lakini husikii mtu kumzungumza Dickson Job wala Bakari Mwamnyeto. Wanataka kuwashusha. Yaani hiyo ni plan. Wewe unawezaje wachezaji ambao wamecheza 450 minutes, dakika 450 hawaja consider goli afu wazungumzi kabisa? Hawazungumzi kabisa, wanifaa kama bubu vile au kama vile watu ambao macho hawana. Wamecheza dakika 450, 360 za ligi, na ongeza na zile 90 za tulizowapiga makolo, 450. Hata sio chuma kijagongo. Ule shuti gonga golini utapiga chuma upati. Bado watu hawazungumzi, wameacha kimya. Dickson Job ni top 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 libero sasa hivi. Top kabisa. Yule Mwamnyeto, kwanza yule Mwamnyeto sio beki. Yule sio beki. Yule ni holding defender anaitwa. Jina jipya linawapa wachambuzi. Holding defender ndio yule anaitwa. Anafanya kazi za holding midfielder, ana defend professionally. No foul, sio kwa kuna jana nimeona kuna mchezaji kamchukua mwenzie kampasua kichwa. Ile kama Ulaya unajua unafungiwa miaka milioni ile. Unampiga mwenzio ndoo kama ile yani. Kama wrestling. Na unajua kamchukua hey, kona mtume kataua mtu. Mwamnyeto Dickson Job hahusiki. Hahusiki na mambo ya kibwegebwege. Jamani, asanteni sana na washukuru tena wanahabari. Wale wanaosema Yanga kila siku kishinda inafanya press, sisi tunahamasisha watu wetu waje uwanjani. Wana Yanga, msende kuvimba, nendeni katambeni. Kuvimba ni sifa ya kiburi ambacho Mwenyezi Mungu peke yake ndo mwenye hiyo nafasi. Sisi tukatambe, tuwe jeuri, tusiwe viburi. Kiburi ndicho kinachowaponza wenzetu, ni sifa ya uungu. Kiburi ni sifa ya uungu. Sisi hatuna sifa ya uungu. Sisi tu
Selous TV, tupo pamoja.